Tuelewe katika funga kuna shurutu ujubi somi Ramadhani, kuna masharti ya wajibu wa kufunga Ramadhani, na kuna shurutu sihhat somi Ramadhani, na kuna masharti ya kusihi ibada yenyewe ya Ramadhani. Kwa katika masharti ambayo ni wajibu kufunga, miongoni mwa hayo ni mtu kuwa Muislamu, lakini kuwa baligh, kuwa na akli, yani asiwe mtu ambaye amerukwa na akili, mtu ana akili timamu, na asiwe msafiri, na kuepuka na vile vyote vipingamizi ambavyo vinamfanya yeye afungue. Nyudhuru hizo ambazo tunazizungumza. Kwa hiyo hizo ni sharti za ulazima wa kufunga Ramadhani, lakini sharti siha saum Ramadhani, masharti ya kusihi funga Ramadhani ikiwemo na nia kwa mfungaji. Kwa ili sihi lazima awe na nia. Na nia hii kama tulivyosema katika funga ya Ramadhani, lazima nia hii mtu ale nayo, asije kaitia baada ya kuchomoza alfajiri ya kweli, basi itakuwa hamna. Hata kama ni Muislamu yupo, si mgonjwa, funga itosihi kwa sababu amekosea nia yake, hakuitia kwa muda mwafaka. Lakini pia kuepuka na vile vizuizi ambavyo kama ni hedhi na nifasi. Haya ni masharti ya kusihi kwa funga. Kwa hiyo pia neno alhaidh wa nifas inaingia katika zile nyudhuru ambazo zinamruhusu mfungaji kuweza kufungua. Anasema falmar'atu allati ataha alhaidhu au nifas, mwanamke ambaye amejiwa na hedhi au nifas, tuftur fi ramadhana, yeye atafungua katika mwezi wa Ramadhani ujuban, tena katika hali ya lazima, si hiari. Atafungua katika hali ya lazima, kajiwa na hedhi au nifasi, na muda wenyewe ni ima ameanza kufunga saa 1, saa 2, saa 3, ni muhimu kwamba yuko katika mchana wa Ramadhani, basi atafungua katika hali ya lazima. Wa yuhramu alaiha sawm, na ni haramu kwake kufunga. Walau samat, na kama atafunga, lam yasiha minha, haitosihi funga kwake yeye mwanamke huyo, haisihi. Li hadithi Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu warda, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, mjumbe wa Allah anasema, alaysa idha hadat lam tusalli wa lam tasum, hakuwe mwanamke anapoingiwa na hedhi haswali wala hafungi. Fadhalika min nuksani diniha, na hiyo ni katika upungufu wa dini yake. Kwa hiyo kuonesha kwamba mahalu shahid, mwanamke akiwa na hedhi hasali wala hafungi, kwa hiyo funga kwa inakuwa haipo. Wajibu alaihim alqada, ni wajibu kwao kulipa baadaye. Liqauli Aisha radhiyallahu ta'ala anha, kwa kauli ya Bi Aisha Allah muiradhi, anasema Bi Aisha, kana yusibuna dhalika, yalikuwa si akitupata hayo. Fanumar biqada'i sawmi, tunaamrishwa kulipa funga hiyo. Wala nu'maru biqada'i sala, lakini hatukuamrishwa kulipa swala. Ama tulihimizwa kulipa funga, lakini hatukuhimizwa kulipa swala. Hadithi rawahu Muslim, nambari hadithi 335. Arabiu, jambo la nne ambalo ni udhuru ambao kisheria unamruhusu mfungaji kufungua au kutofunga. Alhamlu waridhaa, ni ujauzito na kunyonyesha. Alhamlu, ujauzito, wa ridhaa na kunyonyesha. Falmar'at, basi mwanamke, idha kanat hamilatan au mrudia, mwanamke akiwa hamilan, mjamzito, au murdia, au ananyonyesha. Na ulama lugha wanatuambia haikuingia hapo te, ikaja hamilatan au murdiatan, kwa sababu nature anayebeba mimba huwa ni mwanamke, habebi mwanamume. Kwa hiyo hakuna haja ya kukatea hapo. Kwa hiyo hamilan wa murdian, anayenyonyesha ni mwanamke, anyonyeshi mwanamume. Anasema ikiwa mwanamke ni mjamzito au ananyonyesha, wa khafat ala nafsiha, akahofia kwa nafsi yake mwenyewe kwa sababu ya kunyonyesha, au waladia, au akahofia kwa mwanawe aliyekuwa nawe, bisababu saumi, kwa sababu ya kufunga, kwamba akifunga na yeye mjamzito atapata madhara, hali itakuwa ngumu kwake yeye, anaweza akawa na hali ngumu sana hata kupata maradhi ya kuweza kufanyia apoteze maisha. Na kadhalika akamhofia mwanawe kwamba kama atafunga basi hali mbaya kwa mtoto tumboni, au huyo anayenyonya atashindwa maziwa kunyonya. Mazingira hayo yakatokezea kwake yeye, jaza laha alfitru, Kwake yeye inajuzu kufungua, kwake yeye inajuzu kufungua. Jamani, hii inaonyesha wazi wa hadha min mahasini islam, na hii ni katika wema na uzuri wa Uislamu. Uislamu ni dini ya maumbile, dini ya Allah kweli kweli. Sisi ni viumbe wa Allah, kwa hiyo anatuendesha Allah kwa kutujua sisi viumbe tulivyo. Kuna wanawake, yani usichukue mmoja mmoja ukageneralize kwamba wote wako hivyo hivyo. Kuna wengine mashallah ujauzito wao hawaletei tabu, maskini ya Mungu, wanakula vizuri, wanakwenda. Kwa hiyo wanaweza wakabeba mzigo na wakafunga, lakini kuna wengine hawezi, hali inakuwa ngumu, nao ni wengi wao, kwa sababu ndani yake anakuwa anahitaji sana sana mlo wa mara kwa mara, na wakati mwingine wengine wakiwa wajawazito hawezi kula, kwa hiyo kula kwao inakuwa ni tabu sana sana, seuzi akafunga inakuwa balaa zaidi. Kwa Uislamu ile umeliona na umetoa ruhusa kwa mwanamke wa aina hii, ima mjamzito au anaonyesha akahofia kwa nafsi yake au kwa mtoto wake, basi inajuzu kwake yeye kuweza kufungua. Haya tunapata wapi? Lima rawahu Anas radhiallahu ta'ala anhu qala, Anas anasimulia, na huyu ni katika wale ambao walikuwa chini ya ulezi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inna Allaha wada'a 'anil musafiri shatra as-salati was-sawm. Allah tabaraka wa taala amemuondoshea msafiri nusu ya swala. Msafiri baada ya kusali sala kamili raka 4, nusu zima iondosha, piga raka 2 tu. Lakini pia amemuondoshea huyu msafiri na kufunga. Funga naye asifunge, karuhusiwa. Wa anil hubla, na yule mwanamke mwenye ujauzito, walmurdhi, na yule ambaye ananyonyesha pia asoma, wameondoshewa kufunga. Mahalu shahid, mjamzito na mwenye kunyonyesha. Wadaa Allahu wadaa Allah, inna Allah wadaa anil hubla walmurdhi as-sawm. Kwa hiyo kawaondoshea funga mjamzito na mwenye kunyonyesha, wao funga kwao imeondoshwa. Wataqdi alhamilu walmurdhi, na atalipa huyu mjamzito na mwenye kunyonyesha makana alayami lati aftarataha, watalipa ile sehemu ya yale masiku ambayo wao aftarataha, wamefungua katika masiku hayo. Wadhalika idha khafata ala nafsaihima, na hilo ikiwa watakofia kwa nafsi zao. Fa in khafat alhamilu maa dhalika ala janiniha, mjamzito akihofia yeye pamoja na yeye, lakini na jambo lake pia akahofia kile kilichokuwa ndani ya tumbo lake. Janin ni kitoto ambacho kimo ndani ya tumbo la mama. Hivi ndivyo ilivyo katika lugha ya Kiarabu. Mtoto ambaye hajazaliwa anaitwa janin, ambaye bado hatumuoni, yuko ndani ya tumbo. Janin kwa neno janna, janin kitu ambacho hatukioni. Fa idha janna alayhi lailu raa kaukaban, atakapofunikwa na usiku kaonekani, basi akaona nyota au sayari. Kwa hiyo neno janin ni kitoto ambacho kiko ndani ya tumbo la mama ambacho hakionekani, basi pia kakihofia hicho. Au almurdhi'a ala radhi'ihima, au mnyonyeshaji wakahofia kile ambacho nakinyonyesha, kinyonyeshaji chao, radhi' ile anayonyeshwa, wakamhofia huyo. At'amat ma'al qada'i, sasa wao watakula pamoja na kulipa. An kulli yaumin miskina, pamoja at'amat ma'al qada, atatoa chakula pamoja na kulipa funga hiyo. Chakula hicho nampa nani? An kulli yaumin miskina, kwa kila siku ampe maskini. Liqauli Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma, walmurdi walhubla idha khafata ala auladihima aftarata wa at'amata. Anasema Abdullah ibn Abbas, mnyonyeshaji na mwenye mjauzito watakapohofia juu watoto wao, basi watafungua na watatoa chakula fidia. Maneno hayo ayazungumza Abdullah ibn Abbas. Rejea akhrajahu Abu Daudi wa sahahu al-Albani katika al-Irwa, warawa mithlahu an Abdullah ibn Umar, na amepokea mfano wake Abdullah ibn Umar.
Kwa hiyo hayo ni maneno ya Abdullah ibn Abbas, lakini wanazuoni katika hili wamehtilafiana. Wako ambao wanasema kwamba huyu mnyonyeshaji na mjamzito mbona ila yao ni moja na mgonjwa, yani ni kama vile mgonjwa tu, kwa sababu tatizo kwamba kuendelea kufunga na hali ya kuwa mjamzito ananyonyesha, athari itakayotokezea ni yeye kudhoofu, na alivyokuwa mgonjwa naye anadhoofu, na ndio hivyo hivyo. Kwa ikiwa mgonjwa analipa bila fidia, na huyu kwa nini abebeshwe mzigo mzito alipe na fidia juu? Yani alipe funga na kulisha maskini, yani vitu viwili afanya, analipa funga na alete tuamu kama maskini. Kuna tofauti gani baina ya yule ambaye naye ni mgonjwa akashindwa kufunga? Al-ila wahida. Kwa hiyo wengine wanasema hapana, hawana haja hawa ya kuleta fidia, nao vile vile watalipa tufunga bila kuleta fidia, kwa sababu hawajafanya kwa makusudi. Ila waliosema hivyo wamechukulia kwamba kwa kuwa ameacha kunyonya, ameacha kufunga kwa sababu ya kuhofia mwanawe, na ujauzito kwa sababu ya kuhofia mwanawe, basi kwa kuwa amehofia mwanawe, si yeye moja kwa moja, basi atafunga na atatoa fidia. Sasa anasema kweli na mtoto kahofia, lakini na yeye mwenyewe, kwa sababu akiathirika mtoto na yeye atafanya nini? Na ataathirika. Kwa hiyo sio kama kata mtoto moja kwa moja. Kwa hiyo wanasema kwamba hawa bwana watalipa tu funga na wala hawana haja ya wao tena kuweza kuendelea kutoa fidia. Wasifanye hivyo. Na bali wako wengine sasa wanasema bwana, hao kazi yao moja tu, watoe fidia tu wala wasifunge. Wako wanaosema hivyo, watoe fidia tu wala wasifunge. Hizo zote ni kauli za wanazuoni katika masala haya. Sasa nasema shekhe, mashekhe wanasema katika chetu hichi, fatulakhas min dhalika, inafupishwa katika hayo, ana al-asbab al-mubiha lilfitri arba'a, sababu ambazo zinapelekea ruhusa ya mtu kufungua ni nne. Moja, asafar, ni safari, walmarad, na maradhi, walhaidh, na hedhi, wanifas, na nifas, walkhawfu min alhilaki, na kuhofia kuangamia, kama fil hamil walmurdii, kama kwa mjamzito na yule anaye nyonyesha. Sasa tunaingia, alisema fihi mas'alatan. Masala ya kwanza, zile nyudhuru ambazo zinafanya mtu asifunge. Sasa almas'ala thania, muftiratu saimi, yale mambo ambayo yanamfanya mfunguaje awe hana funga akiyafanya, iko ndani ya funga. Kwa hiyo akiyafanya hayo funga hanayo, yanabatilisha funga ya mfungaji. Muftiratu saim, yenye kumfunguza, yanayefunguza kwa ule mfungaji, au yanabatilisha funga ya mfungaji. Anasema wa hiya al-ashya'u allati tufsidu ala saimi sawmahu wa tuftiruhu, ni yale mambo ambayo yanafisidi kwa mfungaji funga yake na kumfanya afungue asifunge tena. Wayuftiru saima wayuftiru saimu, na atafungua mfungaji bifili ahadi al-umuri taliya, kwa kufanya mmoja katika mambo yafuatayo. Al-awwal, jambo la kwanza, al-aklu washurbu amdan, kula na kunywa kwa makusudi. Liqaulihi ta'ala, wakulu washrabu, kuleni na kunyweni, hatta yatabayyana lakum al-khaytu al-abyad min al-khayti al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layli, kuleni na kunyweni mpaka ipambanuke ibainike kwenu nyinyi al-khaytu al-abyad, ule uzi mweupe kwa uzi mweusi, utando mweupe kwa utando mweusi, na alfajiri katika alfajiri. Thumma atimmu siyama ila layli, kisha kamilisheni funga mpaka usiku. Kwa hiyo ina maana ukila na ukanywa muda ambao unatakiwa ufunge kwa makusudi, funga huna, kwa sababu muda wa kula upo, lakini umekula muda ambao si sahihi kwa mfungaji. Anasema faqad bayyanat al-aya, Aya hiyo imebainisha annahu, ya kwamba la yubahu lisaimi al-aklu washurbu, si halali kwa mfungaji kula na kunywa baada tuluu alfajiri, baada ya kuchomoza alfajiri, hatta al-layli, mpaka usiku, yani ghurubi shams, kuzama kwa jua. Amma man akala au shariba nasiyan, ama yule atakayekula na kunywa hali ya kuwa amesahau, fasiyamuhu sahihun, funga yake itakuwa ni sahihi. Wajibu alaihi alimsaku, ni lazima sasa ajizuie kula tena atakapokula kwa kusahau kunywa, mara atakapokumbuka asiendelee kula na funga yake itakuwa sahihi. Lakini akikumbuka akaendelea kula, hapo funga hana tena. Lakini kama akikumbuka kaacha, basi funga yake itakuwa ni sahihi. Wajibu alaihi limsaku idha tadhakkara, ni wajibu yeye kujizuia, kwa maana kuto kuendelea kula pale atakapokumbuka. Au dhakara ana usaimu, au akakumbuka kwamba yeye amefunga, akakumbuka kwamba yeye amefunga, basi pale pale aachie kula, asiendelee, funga yake itakuwa ni salama na aendelee kufunga. Likaulihi sallallahu alaihi wasallama, man nasiya huwa saimun, atakayesahau aliyekuwa amefunga, fa akala akala au shariba au akanywa, falyutimma sawmahu, atimize funga yake. Fa innama at'amahu Allah wa saqahu, Allah tabaraka wa taala ndiye alimlisha na amemnywesha. Alhadith muttafaqun alayhi, Imam Bukhari na Imam Muslim, min hadith Abi Huraira. Wa yufsidu sawma bis-sa'ut, na pia funga inabatilika kwa saut. Saut, as-saut si tunahitaji katika lugha ya kileo, tukiwa tuna mafua, kuna dawa tunapewa, tunavuta kwenye pua, weka tunavuta na huku tunavuta, inaitwaje ile dawa? Kama Vicks mfano, ile inakuwa kichupa hivi. Kwa hiyo unaitia puani, unavuta kwa lengo la kupoza nini? Mafua. Sasa ile ndio saut. Ile pia matumizi yake, ukitumia ile kwa umefunga, funga hauna. Sasa dawa usabu bil anfi ni dawa ambayo inakuwa inamiminwa kwenye pua kwa lengo la kutaka kuondosha mafua au kuponya mafua. Kwa hiyo unaweza kuivuta ile, au wakati mwingine kuna dawa nyingine sikuvuta, unanyunyizia nini? Maji. Yaani kuna maji na mafua yanakatika, au sio? Pia ile ndio hiyo inaingia katika mlango huu, funga utakuwa huna. Wa bikulli ma yasulu ila jawfi, kila ambacho kinafika kwenye tumbo, walau min ghairi alfami, japo sikutumia kinywa, mdomo, mima huwa fi hukmi alakli wa shurbi, kile ambacho kinaingia katika hukumu ya kula na kunywa, kal ibri almughadhiya, kama ile sindano yenye kulisha. Jamani, kuna sindano mtu anadungwa lakini inampa nutrition, mlo. Sindano ile ambayo anapigwa mtu kwa lengo la kumpa nguvu, basi hiyo itakuwa imefanya nini? Imemfunguza. Si lazima atumie kinywa moja kwa moja. Athani, jambo la pili ambalo linabatilisha funga, aljimau, ni tendo la ndoa. Yabtulu sawmu biljimai, funga inabatilika kwa jimaa. Faman jamaa wa huwa saimu, atakayemwendea mkewe akamwingilia mkewe aliyekuwa amefunga, basi ajue kwamba batala saumuhu, funga yake batala siyamuhu, itakuwa funga yake imefanya nini? Imebatilika. Wa alayhi tauba wal istighfari, ni lazima atubie kwa Allah kweli kweli na alete istighfari hasa. Wa qada'u al-yawmi alladhi jama fi, na kulipa ile siku ambayo yeye amefanya tendo la ndoa. Wa alayhi ma'al qada' al-kafara, na yeye pamoja na ile siku ilipa, na lazima kuna kafara maalum aifanye, ni dalili ya toba yake ambayo ikaitubia. Wa ya'tiqu raqaba, naye ni kuacha huru mtumwa. Fa illam yajid, kama amekosa, swama shahraini mutatabiaini, atafunga miezi miwili mfululizo. Fa illam yastati, akishindwa kufunga miezi miwili mfululizo, at'ama 60 miskina, atawapa maskini 60 chakula awape. Hivi ndivyo ilivyoanza hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kwanza, kuacha huru mtumwa. Uislamu haupendelei kabisa kuona watumwa katika jamii. Ameshindwa afunge miezi miwili mfululizo, inaonekana afya yake mgogoro, hawezi kufunga. Sasa itamlazimu kuwapa chakula maskini 60. Lihadithi Abi Huraira radhiallahu ta'ala anhu qala, anasema bainama nahnu julusun inda nabii sallama idh jaahu rajulun faqala, wakati sisi tumekaa mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ghafla moja akajiwa na mtu mmoja, Mtume salama, faqala, yule mtu akasema, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, halaktu, nimeangamia. Faqala malaka, una nini wewe mpaka useme umeangamia? Qala, akasema waqa'atu ala imraati wa ana saimu, nimemwendea mke wangu, kwa maana nimefanya tendo la ndoa na mke wangu aliyekuwa mimi nimefunga. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, mjumbe wa Allah akasema, hal tajidu raqabatan tu'tiquha, je, utapata mtumwa kumwacha kuwa huru? Qala la, sina uwezo huo. Qala hal tastati'u an tasuma shahrayn mutatabi'aini, je, unaweza ukafunga miezi miwili mfululizo? Qala la, asema hapana. Qala hal tajidu it'ama 60 miskina, je, unaweza kuwapa chakula maskini 60? Qala la, yote akasema hakuna. Sasa ikiwa ameshindwa kumwacha huru mtumwa, maana yake nini? Mafi gurush, au sio? Nafunga hawezi kwa mazingira yake yote hayo hawezi. Mjumbe wa Allah famakatha, qala, anasema msimuliaji, famakatha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, akakaa kitambo vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fabainama nahnu ala dhalika, wakati sisi tukiwa katika hali hiyo, utiya an-nabiy sallallahu bi'arakin fihi tamru, Mtume Muhammad sallallahu akaletewa kapu au pakacha, ndani yake kuna nini? Kuna tende. Wal araq al-muktal, araq maana muktal, muktal ni pakacha, lakini iliyotengenezwa kwa majani ya mtende, mithili kama hilo, kapu kama hilo. Qala, akasema aina sail, yuko wapi mwenye haja, muulizaji? Faqala ana, akasema ndo mimi. Qala khudh hadha fatasaddaq bihi, chukua hii na itolee sadaka. Faqala rajulu, akasema yule mtu, a'la afqar minni ya Rasulullah, hivi kuna mtu aliyekuwa maskini kuliko mimi ya mjumbe wa Allah? Fa wallahi ma baina labataiha yuridu laharabatayn, hakuna baina labataiha, labataiha yani Madina ina upande mbili, mlima huku na huku katikati, baina ya huku na huku, watu wanaoishi eneo hili, watu wote, hakuna katika eneo hilo ahla baitin afqar min ahli baiti, hakuna watu waliokuwa wanyonge maskini kuliko nyumba yangu mimi. Sisi ndo wanyonge wetu wa mwisho kabisa. Subhanallah. Fadhahika an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, tusema akacheka, ni lazima cheka cheka Mtume salama, hata badat anyabuhu, mpaka meno yake ya huku akadhihiri, kacheka mpaka meno ya huku akadhihiri pembeni huku yakadhihiri. Thumma qala, kisha akasema at'imuhu ahlaka, sadaka hii sasa yani ilikuwa yeye apewe ili akatoa jikomboe, lakini kuonekana kwamba ameshindwa, basi pamoja na kumwingilia mkeo mchana Ramadhani, ameshindwa kumtoa kwa kuacha huru mtumwa, ameshindwa kufunga miezi miwili mfululizo, kashindwa kwa maskini chakula 60, kapewa yeye chakula kile sasa, na kafara imeondokea. Kafara ifanya nini? Hadha huwa alislam, huu ndo Islam. Na hakuna sababu ila ni kwamba udhuru hana, la, ma lahu taqa, hana uwezo wa hayo. Kwa hiyo amesamehewa kwa hilo, wajibu wake tu ni tauba wal istighfar bas. Tuko pamoja? Kikubwa atafunga ile siku ile siku moja tu bas, lakini si kwamba yeyote ikitokezea naye atafanywa hivyo apewe fidia.
Hii inategemea na yule mtu mwenyewe na mazingira ambayo yeye aliyokuwa nayo, kwa anaweza akapewa ruhusa hii. Kuna swala hapo huulizwa mara nyingi. Haya, mfano huyu mfungaji anaweza kufunga miezi miwili mfululizo, lakini kuna mwanamke ambaye ataingiliwa na mazingira ya utata katikati, ima kukutwa na hedhi au mfano wake, au sio? Hii ataipataje mfululizo? Usisahau na huyu mwanamume pia anaweza kaugua. Na hivi vipi? Kuna wanaosema funga inabatilika inabidi ianze upya. Sasa huyu mwenye hedhi itakuwa vipi? Itakuwa sote funga inabatilika, au sio? Wanachuoni wanasema kwamba huu ni udhuru. Kwa hiyo ikifika ile siku ya hedhi ata stop, akimaliza anaendelea anaunganisha. Na huyu mgonjwa ata stop kwa sababu anaumwa, akishapona anafanya nini? Anaunganisha. Muhimu isitimie miezi miwili. Mutatabiaini ni sharti, lakini ukiingia udhuru itaondoka hii kwa sababu ya udhuru uliokuwepo.